Mimi sibadiliki, mimi ni ule tu kijana wenyu ambaye mnamjua. Haleluya. Leo sijakuja peke yangu, nimekuja na madugu zangu. Haleluya. Na kila mara mimi ningeulizwa,
Nimesahau kuintroduce kijana, hukumjua. Mary, introduce kijana umetuletea. Wacha tusalimie.
njoo tukuje tusalimie.
Tusalimie tu akiwa hapo. Mic iko hapo. Kuna mic hapa.
Amen.
Hatusikii. Unasema umeletwa na nani?
Bwana asifiwe.
Karibu.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa George na mamangu ni huyu.
Amen. Hallelujah.
Oh, mama ni huyu. Asante. Karibu George.
Thank you very much, George. Tunapenda kazi nzuri unayofanya, mpigieni makofi. Haleluya. Sasa George, kwa sababu umekuja, mimi nitakupea ruhusa upige keyboard nikiendelea kuhubiri, lakini kwa sauti ya chini. Haleluya. Weka sasa, ndio nikwambie ile sauti utapiga nayo. Guza tu kwa hiyo sauti. Haleluya. Najua ukisikia nimesema kitu ya baraka sana, haleluya, unaungana na mimi na keyboard. Haleluya. Si ndio? Hiyo ni mzuri. Sasa ni mimi siku ya leo sijakuja peke yangu, na hii kanisa mmekuwa wa baraka sana katika familia yetu. Haleluya. Na ndio maana nafikiri ule tu mjaona ni baba yangu, mama yangu na sister yangu. Haleluya. Wale wengine nimewaletea hapa. Kuna mimi ndio first born. Huyu mwingine ni Joseph, tumekuja naye, simama kidogo wakuone. Haleluya. Huyu tumekuja na yeye hapa sana sana, nimekuja na yeye na anaweza kuja asalimiane na aseme kama ameokoka na kete. Huyo mwingine kujeni mkiwa wote wawili, huyo ndio kwa vijana, yeye ndio anafuata huyo. Haleluya. Haleluya. Huyo anaitwa Chris. Alizaliwa Disemba asubuhi mkienda kukula mikate. Yeye anaitwa Chris. Sio tukikula chapati, yeye anakuwa anasherehekea kuzaliwa kwa maisha yake. Anaweza wasalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Daniel Christopher, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anijui, mimi naitwa Joseph Kioko na nimeokoka.
Wapigieni makofi. Unajua mimi am proud of them for supporting me na kusimama na mimi kila mara na kila sehemu ambayo ninaenda. Haleluya. Hebu jiulize ndugu yako ako wapi? Where is your brother? Do they go to church? Si lazima mkuwe mnaenda kanisa mahali pamoja na wao, lakini nauliza tu wako wapi? Where is your brother? Where is your sister? Bwana yako ako wapi? Haleluya. It is my prayer hata wewe utembee na wale wako. Haleluya. Mungu awape nguvu mpya, mwanze kutembea pamoja. Haleluya. Hakuna kubakisha watu nyumbani, pastor. We want all of them to come in the house of God. Haleluya. You know, sisi kwa kuwa tumekuwa waaminifu kwa Mungu, si eti ya kwamba kwetu tuko matajiri, lakini tumekuwa waaminifu kwa Mungu na tukakaa kwa nyumba yake na tukajua ni kweli tuna udhaifu na tukamkubali Yesu atawale maisha yetu. Na wakati tumekubali Yesu atawale maisha yetu, mimi nina ushuhuda ya kwamba Yesu anaendelea kutenda katika familia yetu, na hivyo anaendelea kutenda katika familia yetu.
Mimi naomba tu aendelee kutenda katika familia yetu. Kenya mzima kwetu tu ndio kuna mtu hakufika marks ya kwenda national school na akaenda. Haleluya. Hajafika marks ya kwenda national school lakini akaenda national school. Bwana asifiwe. National school kunaenda watu wa 390, 3, 400, 420. But kwetu kuna mmoja piga 300, but he managed to be one of the students in national school, the national school in Kenya. But we thank God for that. Sasa mimi leo nitahubiri, na kwa sababu ya muda nitakimbizana nao na mtanisamea, si ndio? Nitahubiri tu kwa muda mchache, nimechoka sana. Nimekuwa nikiandaa maombi ya bodaboda pale Wendani na tukawa na maombi mzuri sana. Haleluya. Hata niliweka huko kwa mitandao, mtaiona tu kama umesubscribe to our channel inaitwa Kalonzo TV, iko pale uone vile tulifika Githurai, tukafanya maombi, tukamwaga mafuta hapo roundabout, tukazunguka pale kwa mto, tukaenda mpaka Kawasukani, tukamwaga mafuta huko. Sehemu zile kuna mahali zile zinafanyika mbalimbali, tuliweza kufikia na tukarudi katika mji wa Wendani, mahali tulikuwa tumeweka mahema na mahali tulikuwa tukipatane kwa ajili ya maombi. Na nikwambie watu waliokoka. Haleluya. Watu waliokoka. Haleluya. Na wacha niwaambie kitu moja. Mungu akikupa fursa uongoze kitu, anakupeanga na sababu, si ndio? Mimi nilipewa fursa ya kuongoza hiyo maombi na nihakikishe iko sawa, lakini zile changamoto nimepatana nazo pale ni changamoto nyingi sana, kwa sababu hata wale walikuwa wameambiwa watoe pesa hawakutoa. Lakini nikafika mahali karibu nimwambie Mungu, hapana Mungu, mimi nasikia kushindwa. Lakini nikiwa nimeombea hiyo maombi, Mungu aliniongelesha akaniambia, I will reveal myself the last minute. I will reveal myself the last minute. Ni kweli changamoto zinaweza kuwa ngumu pasa. Tunaweza tukapitia mambo magumu sana. Tunaweza kwa maisha tukaona ni kama tuko peke yetu. Lakini Mungu huwa the last minute anajireveal katika maisha yako. Mimi nilikuwa nimeshindwa kuongoza maombi, lakini Bwana akaniongoza na akaniambia kile ambacho unahitaji, I will provide people that they will provide for free. Na immediately hiyo asubuhi watu Esther Kadogo wakatuma tent ya watu 200, wengine wengi wakasimama nasi, maji ikatoka kwa Hempi pale kwa King'ara, na tukasema asante Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Ni ushuhuda nilikuwa natoa tu kidogo. Leo niko na mambo mengi ya kusema, na kabla sijaanza kusema, naomba tu tufunge macho yetu tuombe na tumkaribishe Bwana na Roho wake mahali hapa. Father, thank you for this wonderful opportunity that you've given to us. We thank you for our life. We thank you for everything that you've done in our life. We thank you for love. We thank you for grace. We thank you for everything, Lord. We thank you for the message that you have sent me to come and to reveal to your people, Lord. Nikienda kusema neno lako, naomba Roho wako ashuke na atembee pamoja nami Bwana. Sitaki kupitisha ujumbe peke yangu, naomba Bwana ushuke, tutembee pamoja na wewe. Na ninapohubiria watu wako, wacha neno lako liwe la baraka katika maisha yao na ikaleta ufufuo na urejesho katika maisha yao. Wengine hapa mahali hapa wamekwama, wengine wana mawazo yanayowasumbua, lakini Bwana naamini ya kwamba una uwezo wa kubadilisha hali ya maisha yao Bwana. Wanapoondoka mahali hapa wawe wamebarikiwa Bwana. Nitangulie Bwana ninapopitisha ujumbe wako, na unisamehe dhambi zangu kama kuna dhambi nimefanya, ili nipitishe ujumbe wako bila kukwama. Tuma Roho Yesu, shuka tufanye kazi pamoja na wewe. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Bwana asifiwe. Nisalimie tena. Ndio ibada imeanza sasa. Haleluya. Hii sasa inakuanga ni ibada ya mbingu inaanza officially. Na this is where you are supposed to be very keen. Ndio usikie kile Mungu anachoongea. Siku ya leo kila mtu akimbie kitabu, tunaweza tukasoma vitabu mbili, Luka 8, Luka 8, Luka 8, Luka 8. Haleluya. Luka 8 kuanzia mstari wa 49 to 56. 49 to 56. 49 to 56. Luke 8, 49 to 56. Haleluya. Inasema hivi, kila mtu amefika pale. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka kwa nyumba kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Underline hiyo, usimsumbue mwalimu, kama Biblia ni yako. Haleluya, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye atapona. Alipofika nyumbani, hakuchukua mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakacheka sana, maana walijua ya kwamba walijua kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho ikamrejea, naye mara ya hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Mzazi wake akastaajabu sana, lakini akawatazama wasimwambie mtu lililotukia. Thank you, Sunday Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma hiki kitabu na nikatafakari sana. Haleluya. Wakati nilipokuwa nasoma hii story, nilitafakari sana na nikaingia tena kwa Biblia niitafute hii story kama kuna mwandishi mwingine ameithibitisha. Luka ameandika hii story. Baadaye nikaingia katika kitabu za Marko nikapatana na hii story na nikajua jambo moja: kitu kinaposemwa semwa ama watu wawili wakishuhudia kitu, jua hii kitu kilikuwa cha maajabu sana. Na wakati nilipokuwa nasoma hii story ya huyu mkuu wa sinagogi ama mkuu wa kanisa ambaye alikuwa na shida, niliingia katika viatu zake na nikaanza kufikiria yale ambayo yalikuwa yamepata huyu mzee. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nikaambia Mungu anipe ufunuo wa kile ambacho kilifanyika mahali hapa. Na kwanza kabisa nilipata ufunuo wa condition ya familia yake, kwa sababu huyu mzee alitorokea hekaluni kwenda kumtafuta Yesu. Ni kana kwamba kulikuwa na jambo lilikuwa limefanyika kwa familia yake, na kuna watu walitoka kwa familia yake kumletea ripoti ya kwamba mtoto wako amekufa, kwa hivyo usimsumbue mwalimu. Haleluya. Wengine wanauliza huyu mwalimu ni nani? Huyu mwalimu ni Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo ndio anaongelewa hapa, wanamuita mwalimu. Haleluya. Yesu anatufundisha kila siku. Haleluya. Kwa hivyo huyu mkuu wa sinagogi, kuna jambo ama shida ilitokea kwa familia yake, na hii shida wakati ilitokea, aliamua kumtafuta mwalimu.
Haleluya. Uliza mtu, wewe huwa unatafuta mwalimu shida zikikuja? Haleluya.
Huyu mkuu wa sinagogi, shida ilimpata kwa familia yake, na kukawa kuna mtoto mgonjwa, msichana wake akawa kwa hali mbaya sana. Haleluya, haleluya. Msichana wake akawa ako hali mbaya sana, ya kwamba angemwacha nyumbani peke yake, ila angemwacha na watu wamwangalie, kwa sababu chochote kinaweza kikafanyika katika maisha yake. Hawa watu walioleta ripoti ya kwamba amekufa walifanya kichwa changu kifikirie na kiwaze zaidi, na nisijue ya kwamba huyu mtoto kama huyu mtu huyu mkuu wa sinagogi alikuwa ameacha watu nyumbani, na kuna kitu waliongea na hao watu walikuwa wameacha nyumbani, kwa sababu yule anayeleta ripoti anamwambia kwamba mtoto amekufa, hivyo basi usimsumbue mwalimu.
Haleluya. Kuna mahali anamkata, anamwambia usimsumbue mwalimu. Kwa hivyo
Kuna kitu walikuwa wameongea, na pengine walikuwa wamemtuma mwalimu, enda uite mwalimu.
wakamwambia enda uambie Haleluya.
Lakini alileta ripoti akasema huyu mtoto ameiaga dunia, na hivyo basi mkuu wa sinagogi akaambiwa usimsumbue mwalimu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Na ripoti aliyoleta alimwambia kwamba usimsumbue mwalimu. Hii jambo usimsumbue mwalimu ilinifanya niwaze zaidi, kwani kulikuwa na mazungumzo kwanza kabla ya mkuu wa sinagogi kutoka nyumbani kwake. Nikajiuliza maswali mengi sana ya kwamba kuna kitu walikuwa wameongea na ni shida ilitokea kwa jamii yake, na akaamua kuishughulikia kwa njia ya kiungu. Akaona ya kwamba hii shida ambayo iko kwangu, hii shida naiona kwangu, ni Yesu Kristo anaweza kuimaliza. Na hivyo basi jamaa akachukua hatua ya kumtafuta Yesu Kristo.
Haleluya. Kile kinachonifurahisha,
Alichukua hatua ya kumtafuta Yesu Kristo.
Haleluya. Hebu uliza mwenzako, ukiwa kwa shida nani huwa unamtafuta?
Shida zikiingia kwako, zimekugamba, zimekusumbua, zimekukalia.